Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 233308. Na pia kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yote, namfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Tusife maskini, tukifa maskini tumechagua wenyewe na wala tuteseke na maradhi ima shida. Usikose kupata pete zangu viumbe unaokupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti yoyote. Leo nakuja kukupa maajabu ya mti wa mkola. Mti wa mkola ni mti mzuri sana. Mti huu kwa watu wa Mwanza insha Allah upo sehemu nyingi sana. Mkolani pale upo mpaka ukaitwa jina Mkolani pale, kuna historia ya mti wa mkola. Pia na maeneo baadhi insha Allah upo mti wa mkola. Ni dawa nzuri sana ukijua jinsi ya kwenda kuchukua na kufanyia kazi. Unaenda kuuchukuaje ili ukupe majibu, ndo tatizo. Sasa inshallah nakupa maajabu ya mkola kwa njia moja, ila una faida nyingi sana, kuanzia majani, mizizi, magome yake, kila aina kilicho mti kwenye mti wa mkola. Lakini nakupa kwa njia ya kutoa uvimbe wa tumboni. Yapo mavimbe yale ya kichawi, yani mavimbe ya kichawi. Kuna mtu amerogwa mavimbe ya kichawi, tumbo limejaa, chukua mti wa chimba mzizi wa mkola. Baada ya hapo chimba mzizi wa mkuyu. Baada ya hapo chukua nengo nengo. Dawa zote hizi tatu uzifunge, uzikate pigi tatu tatu, kisha uzifunge iwe kama kamzigo zote kwa pamoja. Baada ya hapo dawa yako utaichemsha ukiwa umeifunika, usifunue. Wakati unaichemsha dawa hiyo utumie maji ya chemchem, yale maji yanayotoka kwenye chemchem. Kabla hujaanza kuwasha moto, insha Allah uchukue chumvi punje 3, chukua mtama mwekundu punje 7, dumbukiza mle wakati unachemsha. Baada ya hapo chukua ubani karaha, chukua na udikaraha, kata vipisi vitatu vitatu, dumbukiza humo. Chemsha dawa yako itokote vizuri, upate dawa ya kutosha. Utakuwa unakunywa kutwa mara mbili kikombe cha kahawa. Ndugu yangu, kama ulirogwa uchawi wowote wa tumbo, kujaa na kadhalika, insha Allah hii inasafisha kabisa, inaua kabisa. Lakini fuata masharti, taratibu na sheria. Pima vipimo sahihi, pima, usiende kujichukulia tu ikiwa hujui nini kinachokusumbua. Lakini kama ukijua ni tatizo hilo, insha Allah mti wa mkola ni saizi yako, mti wa mkola ni kiboko cha maradhi yako na unapona kabisa insha Allah.